Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu kwa kiduchu tukafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la kule yajulikana kama Kericho mjini. Na kule Kericho kuna kidosho mmoja hapa alisikika akiwasuta waliokuwa wenzake kazini kwa kukosa kumtetea. Yaani walikuwa wanafanya kazi pamoja kwenye hoteli moja kule eneo la Kericho, na akafika mahali akawa anateta, anaambia mwajiri wake hapana, tuongeze mshahara, tuongeze. Kwa hivyo akawa so vocal kwa kuteta kwamba ongeze salary. Na wakati alipokuwa akitetea wengine, akafika mahali unajua mwajiri akaboeka naye akamfuta kazi. Kwa hivyo baada ya kufutwa kazi, wenzake nao wenye walikuwa wanatetea wakanyamaza. Anasema hey, kila mmoja alikuja kivyake. Kwa hivyo aliponyamaza, alipokutana baadaye, anaanza kuwasuta, anamwambia, "Yaani mimi nawatetea nyinyi tupate tuongezewe salary, alafu nafutwa kazi hata mwezi nitetea." Hakuna solidarity my friend. Wanadamu ni wanadamu tu. Leo unawatetea, kesho wanakuruka. Haya, yalifanyika wapi? Kericho mjini. Usifie mtu, wacha Yesu alitufia. Wanadamu ni wanadamu tu. Anyway, do what you can, alafu kile huwezi achana nayo. Nikasema acha niachane na kule, maana wanadamu hawezi kutetea. Nikavuka mpaka kule eneo la Njuri kule Meru. Kule Njuri Meru, yasemekana kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ameposa msichana, anapanga kumwoa, na akaambiwa usijaribu kutembea kwao, maana baba huyu msichana ni mkali. Jamaa akasema akajichocha, akaamua kwenda. Alipofika kule mzee akamkalisha, akamwambia kabla uone msichana wangu, hebu tukae hapa sebuleni. Wakaanza kuongea, akaanza kumuuliza maswali. Hii jamaa akagundua kweli aliyeambiwa ni kweli. Akamwambia huwezi ona binti yangu bana. Kumbe jamaa hakuwa na kazi. Mzee akamwambia kwani unataka kuoa msichana wangu mlishe mawe? Huwezi mlisha, toka hapa enda utafute kazi kwanza, ndio utafute mtu wa kuoa. Wacha ujinga, huwezi oa mzee. Ndiye akagundua kila aliambiwa. Sometimes ukiambiwa sikiza ushauri wa watu bana, la sivyo utajipata pabaya zaidi. Naam, nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la kule Mwingi kule Kitui, ambapo si kule Mwingi yasemekana kwamba kuna kisanga kimoja kilitokea, ambapo kuna dada mmoja ambaye alikuwa na maringo sana, alikuwa anatupesa hivi. Kwa hivyo maringo, kiburi imempanda. Mume wake akaamua kumpa adabu, maana anaringia wengine, maana ananunua nguo expensive, anaringia wengine, ako na nywele nzuri. Kwa hivyo wakawa wamepanga harusi, wanaenda pale na ni kuringia tu wengine kwa harusi hiyo. Na alipopanga hivyo, mzee akangoja mama amelala, akakata hiyo nywele, akamnyoa na makasi polepole, mama hakusikia. Na ile nguo alikuwa amepanga kuvaa ndio mpya alikuwa amenunua, mzee akaenda akaikatakata na makasi, akaichana chana vizuri. Anasema kiburi ishie hapo. Kiburi ishie. Sijui mwanaume huyo alifanya poa, alifanyia mkewe poa. Angalikuwa wewe ni mkewe ungefanya. Anyway, niacha kwa ajili ya muda. Ni eneo la Mwingi Kitui kule. Hayo yalifanyika. Angekuwa wewe mke wake ungefanya. Haya. Nimalizie eneo la kule Eldoret, eneo la Turbo, ambapo kuna kisa kimoja ambapo kuna dada mmoja ambaye ana tabia mbaya. Kila alifanya ni kwamba alienda na kuna ndugu mwanamume fulani ambaye anapanga kumuoa na kadhalika. Kwa hivyo akamtumia fare. Kumbe ni wale miongoni mwa wale wanakula fare. Akatumia fare akakataa kwenda. Jamaa akaenda akamfuata polepole, akafika nyumbani akampata. Akasema leo utajua ujui. Yaani na kutumiaje fare unakosa kuja? Na tumeagree unakuja. Okay, boy child. Semi kitu. Kwa ajili ya muda basi nikaje pita pita za kwangu, niruhusu nifikie pale. Mungu akutende wema. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Nipe thumbs up, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Ene, bila shaka muda hunami mpendwa msikilizaji, tuwadiane tena panapo majaliwa. Naona kuna watu wamezidi kupeana ushauri pale, wengine wamesema bibomba bomba wimbo umembamba zaidi, wengine anasema pole kwa msiba nashukuru, na wote hao akiweka Mungu mbele basi atafaulu. Mmoja asema Viki pole kwa msiba nashukuru, vile vile mwingine asema Viki uwe na safari njema nashukuru, Lineto Mranga na wote Mungu atende wema. Mimi hapa ni VMM, saa 4 kamili utakuwa na Dina Ndenga, ukipenda dada Dina Ndenga, dada mwenyewe akiwa pale kwenye Mixed Flavors, alafu baada pale saa 10 una Benson Mwanza. Mimi hapa ni VMM, nakumbuka kesho pia tupatane kwenye SNL Saturday Night Live, nitakuwa pale kabla niweze kusafiri. Kwa hiyo basi itakuwa pamoja hapo kesho jioni kuanzia saa 4 kwenye SNL. Mungu awe nawe, tuzidi kuombeana, na kwa jaji wetu mkuu tumwombea tu Mungu ampe hekima, maana uamuzi atakao ama muda wake wa kwanza kabla mwaka huu uishe atakuwa either ameunda CV ama ameharibu zaidi. Mungu ampe hekima ili aunde CV, tusongeze Kenya yetu mbele, au sio? Nawe pia popote pale ulipo, tuzidi kuombea viongozi wetu. Shalom, God bless you. Ni hapa ni VMM, nawapenda sana. Haya.
Bila shaka basi, kwa wale ambao wanatizama pale, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Sehemu imekuwa ni sehemu ya pita pita za kwangu, na vile vile kumalizia mada yetu ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Hakikisha kwamba tunapozidi pale, sijui lipi limekubamba. Je, ni hili la kule Njuri kule Meru ambapo basi mambo yalifanyika, jamaa akajua kwamba mzazi wa msichana ni mkali, hilo ndio limekubamba zaidi, au vile vile la kule Kericho ambapo jamaa zomea wenzake kwa kazini kwa kumtema. Yani unatetea watu alafu hao watu wanakuruka, yani wanakuruka kipetro. Haya, baada ya kuwatetea hao hawezi kutetea, wanadamu ni wanadamu. Haya, wacha tumtegemee Mungu pekee. Naam, au vile vile kule Mwingi ambapo jamaa amua kutuliza kiburi ya mke wake ambaye ana kiburi sana, akasema wacha leo nikujuze hujui, nikujuze hujui, akakata kamkata nywele. Sasa mama atangoja nywele imee mpaka lini? Sijui. Mkiwa huyu mama utafanya nijuze hapa chini. Na vile vile pia kule Turbo pia sijui kama ni hilo la kumekubamba zaidi, ambapo dada mmoja ilibidi akimbilie usalama akatoroka kwake, akaenda akahamia kwa majirani huko. Kisa na maana alitumiwa fare na mchumba wake na akakataa kwenda kumtembelea. Walaji wa fare. Tajua mjui. Anyway, ndio katika zile pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukisha click subscribe, waambie sign in, weka Gmail account yako bla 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 gmail.com, then ukishaweka weka password yako, then baada ya pale click notification bell. Hatua hiyo inasaidia kwamba tunapoenda live any other time utakuwa notified, ni itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo basi hutaachwa nje kwa habari zozote zile. Na kando na hayo pia moja kwa moja una make sure baada ya kusubscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then umeclick notification bell. Hapa chini kuna nafasi ya kuweka comment yako. Andika comment yako, kile ambacho ungependa kusemezana nami, lipi limekubambe bamba, la Meru Njiru, la Meru Njuri kule, ama Kericho, ama kule Mwingi, ama eneo la kule Eldoret Turbo, nijuze pale. Alafu baada pale weka comment yako pale, ama pia kama ishaipatikana kwa kisa chochote katika hizo pita pita za kwangu niweke pale. Na baada pale hapa juu kuna notification, no, sio notification bali ni link, copy the link and share pale juu, alafu make sure umenipa thumbs up. Kuna alama ya dole hivi, click alama ya dole, hiyo ni kumaanisha umelike. Kwa hivyo click alama ya dole, like, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale, like, alafu copy the link and share. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Kidogo pale napoweka hili na hakikisha kwamba mambo iko sawa hapa, yale ambayo yanaenda hewani, ili basi tusichonge viazi, au sio? Anyway, napenda sana. Mungu atende wema. Unajua we men, okay. Leo tarehe naam, kuangalia pale confirm napozidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya BHB, hapa ndio fahari ya jamii. Nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe, like, comment na kadhalika. Mungu akutende wema kwa hali zote. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in ya Gmail account yako, then hapa chini weka comment yako, then hapa juu copy the link and share, nazidi kusemezana nami, au sio? Mungu akutende wema. Mie ni Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye pita pita za kwangu. Shalom and God bless you.